Na joke. Na joke na wewe? Tangu lini? Nimekwambia nimeacha kuwa mpole. Hii ndio sura yangu sasa. Hiyo ingine kwa nipe pesa zangu ama uende uniachie nyumba yangu. Ni yangu sasa for 7 months sasa ni nyumba yangu.
Lakini si cool down yani pia hata wewe sasa.
Hey, we usinishike. Mimi sitaki unishike. Unanishika uko na nini? Nakulisha na kulipia rent alafu uko hapa nganganganganga kila saa.
Hello angels, of course mnaona niko hapa na Benjamin na Linet sasa.
Poa.
Sasa ume calm down.
Yeah.
Una feel aje?
Mimi siko poa. Eh.
Okay. So sasa wewe umetaka kufukuza Linet. Hebu kwanza tueleze hiyo story.
Si ati nataka kumfukuza, aende. Kwa nini? Kwa sababu mimi sitaki kuishi na mtu wa hii aina kwa nyumba. Akwende kwao. Mtu anakaa hapo sijui anaongea na nani, anaongea na nani. Nikimwambia kitu asikii, mimi sitaki story zake. Aishie. Sahi sahi tu.
Okay, mimi nimesema siendi. Nimesema siendi, hiyo ni nyumba yangu kama vile ni nyumba yako. So hakuna mahali naenda.
So hiyo story ya wewe kuongea sijui na Edu, kuongea sijui na wewe mwingine ni nani?
Joshua Supu.
Hiyo yote ni uongo, nje usiamini.
Joshua Supu wa ploti.
Hiyo ni sababu zake za kunifanya tu niende. Sasa hata nimezoeana na wao lini?
So lakini umaiongea na any one of them?
No, hakuna, mimi hata siwaonangi. Unajua mimi nikitoka nimetoka. Nimeenda job narudi usiku. Ni hivyo mimi sinanga time ya kuongea na wao. Yeah.
So kwa nini tunamwekelea hapa?
Mimi simwekelee na nikuwekelee nisaidike na nini? Usinifanye nikae mbaya kitu ya kwanza, sawa? Mimi nimekasirika na wewe saizi.
Okay, mimi nimekwambia hakuna mahali nimeenda. Wewe unakasirika na mimi, unakasirika na mimi kwa nini? Benja, ni nini sijafanya? Unajua nakupenda. Eh?
Mimi nimekwambia uende. Hiyo upendo, usiende unipende huko kwani ukiwa hapa kwani network itapotea? Wewe.
So unataka niende sasa ndio unaona mimi ni mbaya naweza enda? Mbona hizo wiki moja ya kwanza vile nilikuja na mangu, mbona hukuniambia niende? After 2 weeks sasa ndio unaanza kuniambia niende? Si nilikuja na ukanikubali vizuri. After 1 week ndio unaanzia kuleta hizo issue mpaka umeenda kwa Wanjiku. Alafu saa hii niko hapa tena unataka niende. Na hiyo wiki ya kwanza unajua vile tuliongea vizuri. Na ulikuwa unajua sina nyumba nimeambia, mbona hukunirudisha hiyo time?
Nilikwambia uende, nikakwambia reason zangu. Kama hukusikia nikikwambia uende, wewe si ukae.
Okay, mimi siendi. Hiyo ni nyumba yangu pia mimi siendi.
Nyumba yako. Kama ni yako enda ingia. Utaenda? Eh.
Benja, usinifanye nikuwe mkali. Nimekwambia siendi.
Atukue mkali. Amka kuwa mkali kwangu. Kwani ni nini unaweza fanya?
Ni kwako tena unasema ni kwako?
Unaweza fanya nini? Ni kwangu, yes. Nyumba ni yangu.
Unakumbuka nilikuta hujalipa miezi 4 hiyo nyumba. Tena huna haya. Unakumbuka ulikuwa hujalipa miezi 4 nikakulipia na pesa yangu. Tena nikalipa miezi ingine 3 mbele. Unajua hivyo? Mpaka Januari hakuna kudaiwa nyumba. Alafu sasa unaniambia nitoke niende. Hiyo ni nyumba yangu. Kama unataka niende nirudishie pesa zangu. Pia mimi na hizo vitu zote umekula. Nirudishie.
Enda nitakutumia pesa yako. Enda mimi nitakutumia.
Siendi, naenda wapi? Sina pesa, unajua pesa yote.
So ngoja, yeye ndiye amelipa rent yako yote ya the whole year.
Si uongee, ongea, ongea. Hey, ni mimi nililipa. Niongee saa hii, unapenda sana ongea, ni mimi nililipa. Nirudishie pesa yangu hata mimi sawa niende nikodishe nyumba yangu pia mimi nikuwe na kwangu sasa.
Na kwa nini haukukuwa umetuambia hii story yote mapema?
Like mimi unajua nampenda Benja. Hizi vitu zingine unajua tutasolve. Sikuwa nataka ikuwe like ni kila mtu ajue nililipa rent ama kuwa amelipa hiyo miezi 4. But mali tumefikishana saa hii ananifukuza na anajua sina pesa, pesa yangu nilitumia kwake. Basi saa hii nitaenda wapi? Watu wananiona ni kama sina mahali pa kwenda. Yes, sina mahali pa kwenda juu pesa yangu nilispend kwake.
Benjamin.
Lakini tunaweza ongea basi kidogo. Eh?
Kuna kuongea, nipe pesa yangu saa hii. Kivuli isha, nipe pesa yangu niende.
Pole.
Unaita nani pole? Nataka pesa yangu. Sio pole, nataka kuhama. Umeniaibisha ya kutosha, mimi siwezi kuvumilia. Ulikuwa unaniona niko mpole, like nimekuwa mpole. Hey, unajua nini? Nimekuwa mpole. Ukaanzia kuona sasa kuna kitu huwezi nifanyia. Sasa siri imetoka, nipe pesa yangu.
Lakini unajua saa zingine shetani hukuja tu ajaribu kupimanisha watu.
Shetani, shetani, unajua nilikukuta na ngapi? Katilo za kamoza nguo moja ndio unazunguka, nguo zangu ndio umevaa. Kila kitu ni mimi. Kwa nyumba.
Yaani umemletea nguo from your place of work.
Yes, because ni mume wangu na sitaki like mimi naonekana maybe hivi na yeye anaonekana hivi, nisingetaka hiyo. So nilikuwa ni msupport pia yeye, tunaonekana vizuri kwa nyumba, hatudaiwi, tukitoka nje tuko sawa. Alafu sasa yeye anarudi kuniaibisha hapa, nitoke nitoke after anajua amesimama barabarani kila mtu anamtaka.
Pesa yangu, vitu zangu, ubaki vile ulikuwa.
Yaani hata huku uko umelipa, ulipata kama hata hajalipa miezi 3 rent yenye ilishapita.
Alikuwa miezi 4 alikuwa hajalipa, miezi 4 yote alikuwa hajalipa.
Benjamin.
Sasa 20K ni kitu ya kuja kuniibisha mbele ya watu babe.
Ni 20K. Tena unasema 20K. Hebu ambia watu kweli ilikuwa pesa ngapi? 20K hiyo nyumba 20K ni miezi ngapi? Hebu ambia watu ni pesa ngapi? Acha kudanganya 20K.
Miezi 4 peke yake ndio kitu ya kuniweka hapa anza kunizomea kama mtoto.
Miezi 4 nimekulipia deni. Alafu miezi 3 mbele, hiyo ni miezi 7.
Wow.
10,000 10,000 hizo ni pesa ngapi?
Sasa 20K.
Hizo ni 20K. Miezi 7 ukilipa 10,000 10,000 hizo ni pesa ngapi? Unajua sasa hii biashara yangu iko down. Halafu we, hakuna kukaa chini.
Cheki, kaa chini tuongee.
Umeniaibisha ya kutosha. Ulikuwa unafikiri sitafunguka? Njoo nakupenda mpaka nimekuwa mjinga, nimekupenda mpaka yani kila mtu ananiona tu vile niko.
Lakini siri zingine za nyumba mbona unaongea seriously?
Okay, zimekuwa siri za nyumba, nyumba ya nani? Si umenifukuza kwani nyumba yangu tena? Nipe pesa zangu.
Unakuanga hivyo babe? Unakuanga hivyo yani wewe? Ni sawa tu.
Unaniita babe saa hii? Hakuna, mimi nataka ama uniambie nitoe kila kitu, ubaki na hiyo nyumba unaimba nyumba.
Kama nikwambie, kuja kwanza nikwambie before.
Hakuna kitu unaniambia. Kuna kitu unaniambia, toka uende unitolee kila kitu na pesa zangu unipe cash niende.
Kai Benjamin.
Unaweza nifanye hivi yake? Ni sawa tu, sawa.
Mimi ndio nakufanyia. We unajua niliketi hapa masaa mangapi asubuhi? Tangu 6 mpaka saa 4 nimeketi hapa nikikungojea wewe. Uko umenifungia wewe uko na nyumba na ni nyumba nimelipia mimi. Unaniona mjinga tu nikikubembeleza pole pole na kubembeleza na kubembeleza. Hiyo ni pesa yangu, nipe.
Tuongee, hii ni family moja by the way. Hebu kama nikwambie kitu.
Familia nani?
By the way, hata nilikuwa nakupima nione reaction.
Unapima nani? Unanipima, nimekaa hapa unanipima na pesa yangu ukiwa umetumia.
Benjamin. So ulikuwa umemfukuza the whole day, amekaa hapa nje, hajakula, hana viatu, hana anything.
Like
Amenicall akilia.
Hata sikumfukuza by the way. Mimi enda hivyo kununua mandazi. Saa kurudi nikapata hakuna mtu kwa nyumba.
wewe acha kudanganya, hiyo ni uongo anadanganya Angel. Sasa si hata mwenyewe umesema ulikuwa umenifukuza sijui na kina nani huko nani, vitu za uongo zenye unatafuta. Hebu kwanza nipe simu yangu yenye nilikununulia. Nipe. Umechati na wao ya kutosha mpaka umeanzia kupata nini za kunifukuza. Nipe simu yangu.
Simu uko nayo ni alikununulia?
Yeah, lakini sasa kwani hukunipatia na roho moja? Unakuja hapa tena kusema sijui simu, nguo, nyumba.
Nilikupatia na roho moja, wewe si ulikuwa umenipenda roho moja, mbona zimekuwa mbili za kunifukuza?
Acha hizo, acha tuongee, acha tuongee.
Tami zangu zimekuwa mbili hivi.
Tulia tuongee.
Hakuna kitu ya kuongea, nipe simu yangu na pesa za kila kitu yenye nimekufanyia nipe.
By the
In 3 weeks umenikula kila kitu, karibu nimeisha.
way,
Hey.
cheki, si acha tuongee. Unataka twende Camp David huko tukaa nini?
We, nipe pesa yangu.
Acha hizo.
Mwende Camp David kufanya nini?
Twende tujienjoy kidogo tuongee story.
Unajua sina time hizo jokes zako. Sasa hapa niko serious, nipe.
Aki si joke, imagine.
Hata biashara yangu iko chini.
Cheki. By the way nikuulize nini hizo pesa yako nataka tuanze hiyo biashara yako ikuwe strong saizi eh.
Ikuwe strong na nini? Uko na nini?
Unajua saizi iko chini kwa sababu
Uko na nini ya kufanya biashara yangu ikuwe strong wewe? Ni nini uko nayo?
kuna deal yangu inaiva saizi nilikwambia.
Mimi nipe, mimi sitaki deal zako, sitaki kujua uko na nini. Watu ukanirudishia vitu zenye uko nazo zangu na biashara yangu inaweza kuwa kubwa zaidi.
So Linet, wewe umekuwa ukifund everything kwa hiyo nyumba.
Ya tangu ni move in, unajua nampenda Benja Angel. Sijui nitasema hiyo mara ngapi nampenda na sijui kwa nini asikiangi.
So kwa nini alipata guts za kukufukuza hivyo venye amekufukuza?
Njua naona mimi nimekuwa mpole, sijawahi kuwa na hizo issue ama kumuongea ongea ama kusema kaona nimekuwa mpole sana. But nimekuwa mpole ya kutosha. Nikwambia nimekuwa mpole ya kutosha mimi.
We ni mpole by the way. Huyu msichana nanga maneno. By the way, huyu ni msichana mpoa sana. Kitu ya kwanza nimekuja kujua.
Na wewe nikuulize, hebu hata acha nikuongelelea hapa kidogo Benjamin. So kwa nini saizi unakuwa mzuri na tukianza hii conversation ulikuwa tu like unataka aende aende aende? Kwa nini umechange?
Kitu ya kwanza ni shetani tu. Kitu ya pili nini, huyu msichana by the way kwambie.
Linet, huyo anakuambianga hizi mavitu kwa nyumba.
Shetani anaishi kwake peke yako. Shetani kila kitu ni shetani. Ako wapi tumtoe? Ako wapi tumgonge?
Kitu nimekuja kujua, unaona huyu msichana huyu? Huyu msichana ni mpoa. Kitu ya huyu msichana huvumilia, huyu msichana ni mzuri.
Mimi sitaki kuwa mpoa, nataka kuwa mbaya na ndio nimekuwa mbaya.
Haya ni ingekuwa ni mwingine angekuwa ashaenda. Mimi nimemkaa hapa nikampima, nikampima, nikampima.
We, usinichezee akili yangu.
Sasa I know.
Mambo ya kupima, umemaliza kunipima imetosha, sasa nipe nini?
I know.
Ulikuwa unampima akikaa hapa for 5 hours.
Yes, ni kukapima tu.
Kanini? Alafu unaniita hapa kaka. We, nilikukanya mara ngapi?
Si vita.
Hata kama unipendi usinichezee kuniita haka.
Baadaye nikuulize, acha hizo.
We.
Si ucheze chini.
Haka na kana kulisha tena mpaka kana kulipia rent tena unakaita haka.
Sasa vitu zingine kama hizo siku unaongea.
Usimuite hivyo Benjamin.
Nipe simu yangu kwanza. Nipe simu yangu. Haka kaezi nunua kanini sasa?
Sasa unataka nikuwe naongea na client wangu aje nikupatie simu? Aka kasimu kengine aka unajua hata kaezi ingia nini.
Ya, hata hizi, hebu simu yangu ulipeleka wapi?
Acha basi nikopi.
Hata hii si simu yangu Angel. Hii si simu yangu.
Naona kuna katululu hapa.
Sio hii, iko wapi simu yenye nimekununulia Benja?
Hebu tuone hii.
Hii si simu yangu, hii hata si mpya. Iko wapi simu yangu?
Hii ndo alikuwa nayo
Benja alikuwa na hii na hii.
Hii si alininunulia, hii ni yangu.
Nimemnunulia simu mpya, hii ako nayo ni mzee. Iko wapi simu yangu?
Si ni nini? Nili exchange.
ama aliuza?
Hebu nipe. Uli exchange na nani?
Hii kuwa inashika 5G kama nini?
We, kuna wazimu we, nimenunua. Nipe simu yangu Benja, sitaki. Hebu nipe simu yangu.
Acha kuwa mkali baby, sisi utulie.
Umepea nani simu yangu? Umepeleka wapi simu?
Najua shida ni
Unafanyia nini?
najua saa zingine unanivuruga mimi sipati amani.
Iko wapi simu yangu?
That's unaona saa zingine mimi nasema vitu na sikumbuki. Mi kitu ya kwanza
Ah ah. Iko wapi simu kwanza? Ulipeleka wapi simu? Juu hii sio simu yenye nilikununulia.
niliuza hiyo nikanunua kubwa.
Unajisikiliza wewe? Mbona hii ndio kubwa? Hii ndio kubwa mzee, ukauza yangu mpya yenye nimekununulia na pesa yangu, alafu kanunua aka. Benja usinipime.
Linet, do you want to be in this relationship?
Umekuwa ukinichezea. Mimi ni anirudishie vitu zangu niende.
Please. Mi tusameane tuishi vizuri. Sawa ni nini sasa? Tushaamua, tushapanga mipango za nyumba.
Nipe vitu, nipe pesa, nipe pesa yangu, nipe kila kitu.
Tuliacha hizo.
Yaani kuna kuacha. Si ulikuwa unanifukuza huku kama umbwa.
Cheki kwanza, hebu kama kwanza nikwambie ile story, nilikuwa nakwambia ile siku usiku.
Ah, wewe usinishike. Unaona kama nimekuja mchezo hapa umeniaibisha kutoka asubuhi yote, kila mtu akitoka na niangalia vile nalia paka kama mjinga. Alafu sasa nikikuitisha pesa yangu na njia kunishikashika vile unataka. Unakumbuka uliniambia nisikukaribie? Hata wewe sitaki unikaribie. Nataka vitu zangu, pesa yangu niende.
Na si watu waongea, kwani nani wako si dunia?
Watu waongea, ulikuwa unajua watu waongea ukinifungia nje.
Nilikuwa nakupima, nikapata wewe ni woman, the type of woman.
Unanipima kwa nini? Mbona basi hata mimi nakupima, nipe vitu zangu uone vile wanapima.
So hebu nikuulize, ulikuwa unampima yeye tumemwaccuse hapa alikuwa sijui anaongea na akina nani kwa ploti yenyu?
Nilikuwa nataka nione type of lady mwenye yeye ni yeye sasa. Nikapata huyu, by the way acha kuambia kama kuna msichana mzuri, by the way huyu.
Mimi sitaki kuwa mzuri, nikuwa mbaya, nikuwa mzuri, sitaki kujua.
Sikia nikwambie huyu.
Wewe nipe pesa yangu.
Tutazeeka na huyu.
Eti
Nakupenda sana by the way.
Hakuna mali
mtazeka na huyu.
Huyu ni wa kwangu.
kuzeeka na mimi, hakuna mali nazeeka na wewe.
Guy Benjamin.
Kuzeeka na wewe nini?
Acha hizo. Sasa kitu kidogo kama tu
Umenitumia ya kutosha.
Hebu kwanza unajua Benjamin, wewe umemake hii situation ikae kama it's very light, but whatever Linet anasema amefund everything in that house yenye hata hatukukuwa tunajua, angels hawakukuwa wanajua.
kuambiwa enda, hiyo ni kitu
So sasa the question is, where do you get the guts ya kufukuza mtu mwenye amekuwa akifanya hizo vitu zote kwa hiyo nyumba?
hata kama amelipa, bado mi ni house, mi ni head of the house, mi ndo mkubwa hapa kwa nyumba. Nikimwambia aende, simaanishi ati niko na ubaya.
So ametumia pesa yake yote hapo, ataenda wapi?
Sikuwa namaanisha aende. Nilikuwa nasema mimi nilikuwa nataka nione angeenda ningemwacha. Lakini sasa hizi nimepata amekaa hapa. So nikajua by the way msichana ni mpoa sana.
Sitaki kuwa mpoa.
Mimi nishapata sasa.
Eti nikae hapo for 5 years ndio unione kama niko mpoa. Nimechoka. Toa pesa zangu, mimi naenda.
Lakini sasa unajua unanisumbua. Kwani hiyo pesa ulipatia agent huko?
Oh, so nilipatia agent. So nyumba ni yangu saa hii, si ndio?
Hapana?
So unaweza toka tu, hata hizi nilikununulia hakuna. Sasa hiyo nyumba ni yangu. Kama pesa unirudishii, hata vitu zenye uko nazo nakupea wewe, enda sasa. Nyumba ni yangu.
Sasa nitaenda. Sasa unataka nilale wapi? Mimi sina relative huku Nairobi. Sasa wewe
Mimi nilikuwa nilale wapi? Mimi nilikuwa nilale wapi? Nimekaa si hata uketi hapa for 10 hours usikie.
unataka niende wapi? Sasa
So yeye alikuwa alale wapi?
alikuwa ende, siku nataka nini aende.
Juu sasa wewe anakuambia utoke saizi, wewe utaenda wapi?
Ah, ana joke.
Nani ana joke? Na joke na wewe? Tangu lini? Nimekwambia nimeacha kuwa mpole. Hii ndio sura yangu sasa. Hiyo ingine kwa nipe pesa zangu ama uende uniachie nyumba yangu. Ni yangu sasa for 7 months sasa ni nyumba yangu.
Lakini si cool down yani pia hata wewe sasa.
Hey, we usinishike. Mimi sitaki unishike. Unanishika uko na nini? Nakulisha na kulipia rent alafu uko hapa nganganganga kila saa.
Do you think anakupenda?
Sitaki kujua saa hii akuwa ananipenda akuwa hanipendi, mimi chenye nataka ni pesa yangu. Utajua mwenyewe.
Acha hizo. Si tutulie tu. Ama tuingie hivyo kidogo tuongee by the way, tuende tu hivyo kidogo hivi kwa nyumba tuongee, hata tukunywe kasupu hivi.
Na nani?
Ati mkunywe kasupu kwa huyo Joshua masupu.
Hatutanunua kwake. Eh.
Kwa nini mlimwekelea hizo vitu zote?
Unajua nini? Mimi nimekwambia nilikuwa nampima na nikapata ni msichana mpoa. Huyu sasa hizi niko sure niko na bibi. Hiyo ndio harusi.
So unataka atoke kwa nyumba?
Anaweza toka kama akinipea pesa abaki kwa nyumba. Kama hana pesa ni aende.
Akuachie.
Yeye aniachie nyumba na anipe simu yangu, sijui amepeleka wapi, anipe simu yangu.
Juu wewe ndio umelipa.
Kila kitu ni sitaki zenye nimewahi kupea hiyo miezi ingine. Unaona hizi 3 weeks? Hizi 3 weeks. Kila kitu najua nimekupea yangu. Nirudishie.
Na yeye amekufanyia nini in this relationship?
Hakuna. Ni nini umenifanyia? Muulize kama kuna kitu amenifanyia taje. Muulize.
Nilimnunulia kitambaa.
Kitambaga.
Handkerchief ya mbao ndio inakufanya. Okay, ni hiyo mbao unataka? So okay, mbao nitakupea wewe, nipe 70,000 zangu alafu nipe na simu yangu na unipe na kila kitu nimekupea.
Sitaki mbao. Tulia. Sasa hiyo pesa mimi nitatoa wapi? Ama niuze kidney? Yaani wewe unipendi ama?
Sitaki kujua, si hata ukiuza ni vizuri, mbona mimi pesa yangu ifike?
Unanipenda kweli? Wewe unanipenda kweli?
Unataka kujua nakupenda? Hizo mara zote nimekuimbia nakupenda, sasa ndio uko unataka kujua kama nakupenda?
Eh. Sasa hizi acha nikwambie, sasa nimejua. By the way, kitu nimekuja kujua na wewe.
Hey, hey, usinishike. Unaona kama ni mchezo uko hapa na sina hiyo mchezo.
Kuja. Hata mimi sichezi by the way. Sikia nikwambie.
We.
Acha nani, acha msishikane juu mtapigana and we don't want that. Clearly ni kama kuko na issues bado because I don't understand why you should just someone mwenye amekuwa akiprovide. Na we I don't understand why you should be with someone mwenye ni kama akupendi, ni kama you are not in a relationship. But Angels, I think we're still going to talk to them tuone what we can do to help solve this case. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.